Ikiwa leo ni tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2022, ni kilele cha siku ya kimataifa ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia ambayo ilianza kuadhimishwa tangu Novemba 25 mwaka huu 2022, na kilele ni hii leo Disemba 10 mwaka 2022. Shirika la kutetea haki za wanawake na watoto Kivulini liko hapa Magu mkoani Mwanza kwa ajili ya kuadhimisha kilele cha siku hii, na kama ambavyo unaona wanaharakati mbalimbali wa kujitolea ngazi ya jamii, wananchi, lakini pia na viongozi mbalimbali wamefika hapa wakiwa wamevalia jezi ambazo zinaonyesha utani kati ya Simba na Yanga, na kila mmoja akipaza sauti kusema kwamba hawezi kukubali vitendo vya ukatili wa kijinsia. Mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa Yanga kwa pamoja wameungana kwa kutumia nguvu yao ya utani wa jadi na kusema kwamba vitendo vya ukatili wa kijinsia havivumiliki katika jamii. Maadhimisho yanafanyika hapa Magu mkoani Mwanza, siku ya kimataifa ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwa leo ni kilele. Mimi naitwa JB Pazo, hii ni BMG TV.
Kwa majina naitwa Veronica Kishiwa, ni mwana Yanga OG, yani ni kule kwenye tetema. Yanga tunasema ukatili dhidi ya wanawake na watoto Nyang'anga kwisha, na in short kwa Tanzania nzima ukatili umeisha. Kwa wababa tunasema kwamba waacheni watoto wa shule wasome, na pia kama unapenda sketi ya shule kamshonee mkeo. Mimi wakubwa
Simba nguvu! Simba nguvu! Pambana! Pambana! Kwa niaba ya wanachama wa Simba nguvu moja Nyang'anga, sisi kauli mbiu yetu ni kupambana fichua ukatili. Ukatili tunasema ya kwamba katika maeneo yetu haya ukatili tumeupambania, tumeufichua. Kwa hiyo uhalisia sisi wana Simba tunakubaliana na tamko la serikali ya kwamba tunapingana na hali ya ukatili kwa upande wa wanawake, watoto na wazee na hata akina baba pia. Maana ukatili kabisa tumeona ya kwamba si kwamba tu akina mama wanafanyiwa, lakini wakati mwingine hata sisi akina baba. Kwa hiyo akina mama ukatili wanaotufanyia basi na wao wapambane nao wauache. Kwa tamko letu la Simba, Simba nguvu moja, pambana. Akina mama, naitwa Amos Daudi Sae, ni msemaji wa kundi la Simba Nyang'anga.
Simba nguvu moja.
Simba nguvu moja. Yanga.
Saluti ya Mungu. Saluti ya Moses Fere.
Yanga. Awi! Awi! Haya, naomba tusikilizane. Nichukue fursa hii kuwapongeza wana Yanga na wana Simba. Ukatili hauna itikadi za ushabiki wa mpira, hauna itikadi za dini, na leo mmeonyesha kupitia michezo tunaweza tukatokomeza mimba za utotoni, ukatili bila kujali tofauti zetu za kiushabiki. Na pia amani inaanzia nyumbani. Unapoenda kuangalia mechi ya Yanga na Simba, unapoenda kuangalia mechi ya Yanga na Mtibwa, unapoenda kuangalia na Simba na EF, Simba na Yanga, unahitaji nyumbani kuwe salama. Kwa hiyo niwapongeze sana na niombe matawi mengine ya washabiki wa klabu zote za mpira wakiongozwa na mfano huu mzuri wa Yanga na Simba washiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Na huu ni mfano halisi wa kuigwa kutokea kijiji cha Nyang'anga, kata ya Sukuma, wilaya ya Magu. Wote kwa pamoja tuseme chapa kazi sio mkeo. Moja, mbili, tatu, twende. Sio mkeo. Chapa kazi sio mkeo.
Chapa kazi sio mkeo.
Pisha pisha.
Ukatili hatutaki.
Twende.
Pisha pisha. Ukatili hatutaki.
Tena.
Pisha pisha. Ukatili hatutaki.
Na mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo imefanyika katika kijiji hiki cha Nyahanga, kata Sukuma, wilaya ya Magu, mkoani Mwanza. Kilele hiki cha siku ya maadhimisho ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia. Mashabiki hawa wa Simba na Yanga basi wameweza kutoa tamko lao kwamba kwa pamoja wanaweza kutumia michezo kupinga vitendo vya ukatili katika jamii. Mimi naitwa JB Pazo, hii ni BMG TV. Hadi wakati mwingine tukutane tena baadaye. Mimi nasema bye bye. Kila mmoja anaweza akachukua hatua na akapinga kabisa vitendo vya ukatili wa kijinsia.